Katika maisha ya mahusiano, uvumilivu unahitajika. Na pia ni ngumu sana kumpata mtu anayekupenda kama wewe unavyompenda. Giza la moyo wangu. Na nikukaribishe tena mpendo wangu katika simulizi yetu mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu. Mtunzi wa simulizi hii ni mtunzi mahiri sana wa vitabu, katunga vitabu vingi sana, na moja ya kitabu alichokitunga ni hichi ninachosimulia leo kinachokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu. Na mtunzi huyu si mwingine bali ni Sebastian Garza anayepatikana kwa nambari ya simu 0744 78 49 39. Lakini bila kusahau msimuliaji wako ni mimi Model T ama Model Tiffa. Na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Giza la Moyo Wangu sehemu ya kwanza, na mimi Model T ama Model Tiffa. Ilikuwa ni siku ya Jumatano tarehe 25 ya mwezi wa 3 mwaka 1996. Mida ya saa 3 asubuhi, Joseph akiwa katika foleni kwa ajili ya usajili wa masomo yake ya elimu ya juu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam maarufu kama UDSM. Alishtuliwa kutoka katika dimbwi la mawazo na sauti ya kike nyororo na ya upole karibu kabisa na sikio lake la upande wa kuume ikisema, "Samahani sana kaka, naomba unisaidie kupeleka barua na vyeti vyangu. Sijisikii vizuri, samahani sana kwa usumbufu." Sauti ilikuwa nzuri na iliendana kabisa na muonekano wa yule binti mrembo. Sauti ile ilimchanganya sana Joseph kiasi kwamba ilipenya hadi katika moyo wake na kufanya mapigo ya moyo wake kwenda kwa kasi sana. Hakuwa na cha kufanya zaidi ya kupokea ile bahasha iliyokuwa na barua pamoja na vyeti vya yule binti mrembo. Baada ya kukamilisha usajili, Joseph alimrudishia yule binti vitu vyake vikiwa kwenye bahasha. Kosa alilolifanya ni kushindwa hata kusoma jina la binti yule kwenye vyeti baada ya kurudishiwa na msajili. Yule binti alimshukuru sana kwa kumsaidia. Kisha aliondoka huku akimwacha Joseph akitafakari uzuri wake, maana katika maisha yake hakuwahi kukutana na msichana mrembo kama yule. Baada ya muda kidogo, Joseph pia aliondoka kuelekea Mabibo Hostel, kwani ndio mahali alipopangiwa. Lakini akiwa njiani, bado taswira ya yule binti ilijirudia mara kwa mara kwenye kichwa chake. Alijilaumu sana kushindwa kumuuliza hata jina lake, maana aliamini itakuwa ngumu tena kumpata. Kiukweli yule binti aliutesa sana moyo wa Joseph, kiasi kwamba Joseph aliamini ndio msichana mzuri kuwahi kukutana naye katika maisha yake. Kuanzia alipomuona kwa mara ya kwanza, hakuwaza kitu kingine zaidi ya yule msichana. Alisahau hadi kitu kilichompeleka Dar es Salaam kuwa ni masomo. Alichowaza yeye ni namna gani atampata yule msichana mrembo. Joseph hakuweza hata kupata usingizi kabisa usiku ule. Sauti ya yule msichana mrembo ilimtesa sana. Ilijirudia sana kwenye akili yake. Alijiuliza sana maswali, kwa nini hiyo hali imemtokea kwa mtu asiyemjua, tena ndiye amemwona kwa mara ya kwanza katika maisha yake. Joseph hakuwahi kuwa na mahusiano yoyote ya kimapenzi na msichana yoyote. Japo wasichana wengi walimpenda sana kutokana na tabia yake nzuri na pia muonekano wake uliwavutia sana wasichana wengi. Lakini Joseph hakuwa tayari kuingia kwenye mahusiano ya mapenzi akiwa bado yupo shule, na alijiwekea hadi moyoni mwake hadi atakapomaliza masomo ya elimu ya juu ndio atatafuta mwanamke wa kumuoa. Lakini baada ya kukutana na msichana yule, alihisi hawezi kabisa kutunza ahadi yake aliyojiwekea moyoni mwake. Aliamini yule ndio msichana sahihi kwake. Joseph aliwaza mambo mengi sana usiku ule, lakini kubwa ni njia gani itakayomsaidia kumpata yule msichana chaguo la moyo wake. Hakuweza kupata jibu sahihi. Alichoamua, siku atakayoanza masomo rasmi ni lazima amtafute kwa gharama yoyote na kumwambia ukweli jinsi gani alivyompenda. Ni asubuhi na mapema, hali ya hewa shwari na tulivu. Sauti za ndege mbalimbali zilisikika vizuri kabisa, maana shughuli na hekaheka za jiji la Dar es Salaam zilikuwa bado hazijaanza. Leo ni Jumatatu, siku maalum kabisa katika maisha ya Joseph. Ni siku ambayo anaenda kuanza safari mpya katika maisha yake, yaani masomo ya elimu ya juu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Pia siku hiyo amepanga kwenda kumtafuta yule msichana mrembo aliyekutana naye siku ya usajili. Akiwa katika wimbi la mawazo ni vitu gani atakavyomwambia endapo atafanikiwa kukutana naye, alishtuliwa na simu yake ya kiganjani iliyoanza kuita. Alipoangalia, alikuwa ni baba yake mzazi. Basi alipokea bila wasiwasi wowote, na baba yake alisikika akisema, "Mwanangu Joseph, leo ni siku yako muhimu sana. Leo ni siku yako muhimu sana katika maisha yako. Unaenda kuanza safari mpya katika maisha yako, na pia muda wa kuandaa maisha yako ya baadaye baada ya kumaliza masomo yako. Ukitaka maisha mazuri mwanangu, soma kwa bidii sana. Na kuomba sana mwanangu, jiepushe kabisa na anasa za jiji la Dar es Salaam. Na pia jiepushe na makundi mabaya ambayo yatakuharibia tabia yako. Pia mwanangu, usiendekeze wanawake kabisa, maana watakutoa katika njia iliyo bora mwanangu. Soma kwa bidii, usisahau kumshirikisha Mungu, maana yeye ndio kila kitu katika maisha. Mwisho mwanangu, usisahau maisha ya kijijini yalivyo magumu. Na kuomba mwanangu usome sana kwa bidii, maana sisi huku tunakutegemea wewe." Alimalizia kwa kusema, "Masomo mema mwanangu Joseph. Mungu aliye juu akutangulie katika kila ulifanyalo." Kisha akakata simu. Baada ya simu ya baba yake, Joseph alikosa raha kabisa. Akawa mnyonge kama vile mgonjwa wa ukimwi. Alijiuliza maswali mengi bila majibu. Lakini swali lililomtesa sana ni kwa nini baba yake amemkataza kuhusu mahusiano na wanawake. Lakini hakupata jibu sahihi. Muda ulipofika, alianza safari ya kuelekea chuo, akiongozana na rafiki yake Chivero. Hakuwa na furaha hata kidogo. Muda wote aliyakumbuka maneno ya baba yake. Kwa kuwa ilikuwa ni siku ya kwanza pale chuoni, uongozi wa chuo ulipanga siku hiyo itumike kwa wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza kufahamu mazingira mbalimbali ya chuo. Muda wote Joseph alikuwa akitembea peke yake huku akiwaza amsikilize nani kati ya baba yake au moyo wake uliompenda sana yule msichana. Akiendelea kuwaza hayo mambo mawili, kwa mbali anamwona msichana mrembo akiwa amesimama huku akiongea na simu. Alipomwangalia vizuri, aligundua ni yule msichana chaguo la moyo wake aliyekutana naye siku ya usajili. Furaha ilirejea tena kwenye uso wa Joseph. Moyo wake ulimwambia, "Joseph, huu ndo muda sahihi wa kutimiza ndoto yako. Mfuate, usimwogope, mwambie ukweli ni jinsi gani unampenda." Wakati akiwa bado anajiuliza anaanza vipi kumweleza ukweli wa moyo wake, yule binti alitoweka machoni mwa Joseph na hakujua ameelekea upande upi. Alimtafuta karibu chuo kizima, lakini hakufanikiwa kumwona tena. Joseph aliumia sana. Alijilaumu sana kwa kuwa mzito kufanya maamuzi sahihi ya kumfuata baada ya kumuona. Lakini hakukata tamaa kabisa. Alijiwekea nadhiri ndani ya moyo wake, siku atakayomuona tena kwa mara nyingine, lazima amwambie ukweli ni jinsi gani anavyompenda, na hatakubali kurudia makosa yake kama aliyoyafanya. Jioni kama kawaida, Joseph alirudi hostel akiwa mnyonge sana. Hiyo yote ni baada ya kushindwa tena kuonana na yule msichana mrembo aliyempenda sana na aliyeuteka moyo wake na kuufanya muda wote umfikirie yeye peke yake. Usiku ulifika, lakini ulikuwa mrefu sana. Muda wote Joseph alikuwa akiangalia saa yake ya mkononi. Alitamani pakuche mapema ili aendeleze mikakati yake kumpata yule binti mrembo, maana aliamini ndiye mwanamke wa maisha yake. Ilikuwa ni sauti ya msichana akitoa maelekezo. Wanafunzi wote walianza kutoka kuelekea administration block kama walivyoelekezwa. Jengo hilo halikuwa mbali sana na darasa lililokuwemo, ila kwa upande wa wavulana mawazo yao yote yalikuwa sawa, kwani kila mmoja alikuwa anamsubiri yule msichana mrembo ili amsalimie. Joseph akiwa na yeye na mawazo hayo hayo, aliamini ndio muda sahihi wa kutimiza hitaji la moyo wake. Lakini katika mazingira asiyoyatarajia kwa mara nyingine tena, alishindwa kutimiza ndoto yake, maana James alijitoa muhanga na kumfuata yule binti kabla ya wote waliokuwa na mpango huo akiwemo Joseph. Joseph aliumia sana, alipoteza kabisa matumaini ya kumpata yule binti, maana James alikuwa ni kijana mtanashati sana, mcheshi, alicheka na kila mtu, kitu kilichowavutia sana watu, hasa watoto wa kike pale chuoni. Pia James alipendeza sana na mwili wake mkubwa, mwendo wake wa kunesanesa kama spring ya gari. Alikuwa kivutio sana na alipendwa sana kwa kipindi kifupi alichokaa pale chuoni.
Endelea. James amemwingilia Joseph katika harakati zake. Je, nini kitatokea kwa Joseph na nini kitatokea kwa James? James atamchukua msichana ambaye Joseph anaamini ndiye msichana wa maisha yake. Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Mwere ama Model Tiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kitaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Sebastian Gasa, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa WhatsApp namba 0712505163. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch your feelings.